Mjue ya kwamba tunaamini Kristo ambaye ya kwamba hatuwezi tukamuona na macho, lakini tunaamini neno la Mungu. Kuna kitu ambacho linatendeka, kuna mambo ambayo yanatendekanga katika maisha yetu, na ninaendelea kusema ya kwamba to believe in God you must labor and still for it. Hii haijakuja rahisi wapendwa. Utaangalia kitabu cha Timothy wa kwanza fungu la 4 mstari wa 10. Haikujagi hivi, lazima uifanyie kazi. Haiwezi ikakuja kama vile ambavyo tunatarajia wapendwa. Tukitaka kubarikiwa, tukitaka kuinuliwa, tukitaka kwenda mbali, maisha yetu yabadilike, lazima tukubali ya kwamba imani yetu ikaweze kukua to another level. Tutoke katika imani ile dogo, tutoke katika imani ile ya wale wanaokunywa maziwa. Unajua kuna wale ambao wako kiroho chini sana, wanaitagwa watoto wa kiroho, na wale ambao wanakula mifupa. Neno linasema mifupa migumu, ni wale ambao sasa wamekubalisha imani yao kukua. Wewe ambaye imani yako imeinama siku ya leo, nimekuja kukuongelesha nikwambie ya kwamba lazima ukubalishe imani yako ikue, na ni kila wakati, at all time, wakati unapitia katika temptation, wakati unapitia katika trials, wakati unapitia katika suffering. Wengine mnapitia katika majaribu ambayo ni machungu sana, wengine mnapitia hali ambazo sio za kupendeka, wengine mnapitia katika divorce, wengine mnapitia katika kukosa. But I have a message ambayo nimekuja kukuambia, lakini ukitaka Mungu aingilie hizo hali zote, hizo kidogo tu nimesema na mingi ambazo sijasema, lazima you believe, uamini Mungu na umwamini katika wakati wote. Mungu hataki Mkristo ambaye unamwamini katika masaa ya asubuhi, unaachana naye masaa ya mchana, unaachana unamchukua jioni. Ni kumwamini kila wakati. Ninajua labda hali hazijapendeza, ninajua labda hali hasio mzuri, ni kujikasa unajikasa, lakini ujumbe wa siku ya leo, je, jifundishe kuamini Mungu. Hiyo vita ambayo unapitia, kubali ya kwamba utaweza kuipigana na utaitoboa, maana vita sio zako, vita zinakuaga za Bwana. To believe in God ndio pahali peke yake we can be saved. Kuamini Mungu mpendwa, ndipo pahali peke yake tunaweza tu tukaokolewa. Kumekuwa na mambo mengi ambayo watu wanauliza nini ambacho kitakuja kuwaokoa? Ni kuamini Mungu. Najua kuna mambo ambayo yanakuaga yamekodolea watu macho. Ikiwa unataka kuokolewa kutokana na hiyo mambo, ikiwa unataka kuokolewa kutokana kwa hizo changamoto, lazima uamini ya kwamba, lazima umwamini Mungu ya kwamba hapo ndipo it's only the place. Kumwamini Mungu ni mahali peke yake mwanadamu anaweza akaokolewa. Amen.